Mtoto wako wewe yule ambaye kwamba unadai unampenda, hutaki kumsumbua, na wako nyumbani, hawa watoto wako nyumbani, twasalimiana nao, hawaswali wala hawatambui kwamba swala ni faradhi kwao. Yule mtoto siku ya Kiyama, na swala zako na somu zako umefaulu, wapelekwa peponi, lakini mtoto uko nyuma alalamika, mbona baba yuaniacha? Baba yuaniacha. Sasa washikwa shati, warudishwa nyuma, mwanao akuita, mwana asema, mbona mwanipeleka huku na baba hakunifundisha? Huyo baba hakunifundisha, na makosa gani mimi? Kama kweli nina makosa, angalieni kama kuna alama ya fimbo nimetandikwa kwamba siku hiyo sikuswali au sikufanya hivi na hivi. Akiangaliwa mtoto yuko salama, pengine kama alichapwa sana, aliiba samaki, aliiba kuku, aliiba kitu fulani cha pale nyumbani, basi, lakini sio masala ya swala. Ndugu zangu Waislamu, haya maneno ni maneno mazito. Wewe suluhu yako baina ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni suluhu gani hapa? Kuna wakati gani wa kwenda kutengeneza? Isiwe sisi twaswali alafu swala zetu mbele ya Mwenyezi Mungu ikienda kuwa kama hivyo, naudhu billahi min dhalik. Watoto ndugu zangu Waislamu watatupeleka vibaya.